Kuna show zipi ambazo umezipiga kubwa kwa saizi katika jiji hili la Mbeya?
Nimepiga nyingi hata kwenye show ya wafanyabiashara mkoa wa Mbeya
Ndio.
nishapiga. Walinialika wafanyabiashara mkoa wa Mbeya ambaye ni kiongozi wao ni mzee Pamponji, aliniita.
Yes.
Ya, nilienda niliperform na show nyingi napiga za waheshimiwa wananiita, ila nakuwa
Kule vijijini naambia umeteka vijiji vyote kule.
na vijiji ndo havifurukuti kwa sasa hivi.
Ndaga sijui Sionje, Mpoloto.
Yani vijiji watu ende Chunya huko, watu enda yani sehemu zote za vijiji hizo ndo zizungumze kwamba uko tayari.
Kuna kastaili fulani kanywele wewe unapenda kukaweka huku unapakapaka hivi na nikanani sijui kanabadilika rangi kanjano nini.
Yeah, yeah.
Hiyo nini siri ya mafanikio?
Ndio style. Ni kwamba tu napenda iwe hivyo, watu watambue kwamba sio kwa sababu umri umeenda na miaka mingi, ila kamwili kangu ndo hivi kadogo dogo kwa sababu
Asante. Tunawaona kina Diamond nao vile vile, wasanii wengi sana mjini.
ndio muonekano wa msanii kwamba yani ile kubadilika leo hivi kesho vile, ni muonekano tu wa namna gani wafurahisha mashabiki zako.
Asante. Tunawaambieje sasa wanaokutazama hivi sasa tunavyozungumza?
Wategemee vitu vipya vizuri sana, hasa kwenye upande wa harakati. Kuna nyimbo hii ambayo naipenda sana kwa ajili ya namna gani yani tutapata katiba mpya na tume huru, ni namna gani tutapata. Ndio maana nimekuja na nyimbo inasema Umbowe sagagaidi, umbowe sagagaidi, umbowe sagagaidi, umbowe awanzi katiba, umbowe awanzi katiba, abene bayiga gaidi, Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi, Mbowe anataka katiba, Mbowe anataka katiba.
Na makofi sasa. Eh, asante asante. Ehe. Yee. Wacha we, inatosha inatosha, asante.